Kiongozi, an elder, mwangalizi, overseer. Kwa hivyo naambiwa kwamba leo mmeingia, wewe ni kiongozi, wewe ni mwangalizi wa kazi ya Mungu. Kwa hivyo wewe naambiwa usishtakiwe neno lolote, liwe la ubaya, lakini usishtakiwe neno lolote baya kwa sababu ya ukweli umelifanya, kwa kuwa wewe ni wakili wa Mungu. Tunamwakilisha Mungu, tunamtetea Mungu hapa. Kwa hivyo sisi ni wakili wa Mungu. Usiwe mtu wa kujipendekeza nafsi yako sana, usiwe mwepesi wa hasira, usiwe mlevi, usiwe mgomvi, usiwe mtu wa kupenda mapato ya aibu, yaani rushwa, mambo ya kitu kidogo kila mahali. Asi unifinyie changu, unafinyiwa hayo. Mipango inapangwa kazini na wewe watu waibe mali na wewe unakubaliana. Ah, lakini unajua mimi nimeokoka, si nitakuwa mtanifungia changu. Tayari umeshiriki. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, unajua tunataka kufanya matambiko kule nyumbani. Si mnajua mimi nimeokoka. Eh. Pesa nitatuma lakini mimi si nitatenda. Umeshiriki. Kama walikuwa na makumbusho yao ya kukumbuka babu aliyekufa miaka nenda rudi, waambie wazi, mimi bwana nimeokoka, hapo nimetoka. Oh, wajua tunataka kukutana familia yote, kumbe kuna matambiko yaenda kufanya. Na unajua saa nyingine wewe uambii, maana unaogopa. Naambia tuko na vikao sijui nini, lakini wewe tuma tu. Na kila wanapomwaga tu damu wanazipa nguvu zile miungu, zinaanza kuandama kweli na kuwachapa, maana mmezipa nguvu kwa kuzipa damu. Bali uwe mkaribishaji. Mchungaji yoyote usio mchoyo, usiwe mtu wa kuchukia watu. Ukiona hata Mungu atusaidie kina mama wa wake zetu wasio watu wakiona mtu ameingia ndio mashavu inafura kama nini. Usiwe kama wale wakina mama wa kwenda kuficha, anaficha nyama chini ya nyungu ya nyama chini ya uvungu wa kitanda, paka naye Mungu akamtuma paka. Wageni wakiwa hapo, paka ndio huyo ametoka na mguu wa kuku. Sasa washindwa. Sasa si afadhali ungezitoa aibu aingetokeza. Hata ungeziacha hapo, kwani angekuja kuomba kwa nguvu. Aibu gani? Unaona aibu? Mwingine naye hata ilikuwa ni uji tu kule nyumbani, kuna hizi.